Pastor Maiga, siku hizi ile neno dhambi halitumiki sana. Siku hizi tunatumia maneno kama kuyumba, tunatumia neno kama makosa, tunatumia maneno kama kujisahau. Yaani dhambi it's not politically correct. We ni nani mpaka uanze kuitaja dhambi? Isaya anasema misingi ikiharibika, walinzi katika kuta za Yerusalemu, pazeni sauti, msikae kimya. Msikae kimya. Lakini kama kuna kizazi ambacho kimechagua kukaa kimya, ni kizazi chetu leo, Pastor. Na mimi nimewaambia ni mchungaji wa kanisa hili. Haya ninayoyasema siyasemi kwa sababu ninafurahi sana, lakini ninayasema kwa sababu ninawajua tuna wajibu wa kupaza sauti. Kanisa letu limekaa kimya kwa muda mrefu, Pastor. Kuna vitu tunavifanya vizuri, lakini kwenye vitu vya kupaza sauti, kukemea uovu na dhambi na ubaya, kwenye hilo tunajitahidi kukaa kimya. Niliandika pepa inayoitwa Black Theology na nikasoma daktari mmoja yuko pale Andrews University, anaitwa Clifford Jones. Anasema historia inatuhukumu Waadventista wa Sabato kwa sababu miaka ya 60 wakati dunia hii ikipaza sauti, watu weusi wakitafutiwa haki zao, viongozi wa kidini kama wakina Martin Luther King Jr. wakitembea mitaa ya Marekani wakisema mtu mweusi na mzungu tuna haki sawa, kanisa la Waadventista wa Sabato tulikaa kimya. Sauti yetu haikusikika na haitasikika mpaka leo. Kwa nini? Kwa sababu kipindi hicho cha miaka ya 60 ambapo dunia inasema mtu mweusi na mzungu tuna haki sawa, bado kuna baadhi ya taasisi zetu ambazo zilikuwa haziwapokei watu weusi hata kama walikuwa na credential, taasisi za elimu. Yaani hata kama umefaulu, lakini kwa sababu ni mweusi, taasisi ya Kiadventista inasema hatuwezi kukupokea ili tusilete tension kwenye hili swala la racial equality. Na kwa sababu hiyo historia inatuhukumu, Pastor, tulikaa kimya. Unasema Pastor, unaongelea mambo ya miaka ya 60 ni zamani sana. Miaka ya 90 na hapa wakina Nelson Mandela wakiwa wamefungwa kwenye magereza wakigombania haki za watu weusi South Africa dhidi ya makaburu wa kizungu. Viongozi wa makanisa kama wakina Desmond Tutu wakitembea barabarani na wakifungwa magerezani. Historia inatuhukumu Waadventista wa Sabato. Sisi tulichagua kukaa kimya na sauti yetu haikusikika, sauti yetu haisikiki hata.